Siku chache baada ya mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dr. Frederick Shoo kutoa tamko juu ya kumalizika mgogoro wa Dayosisi ya Konde na katibu mkuu wa kanisa hilo Mhandisi Robert Kitundu kusambaza waraka wa uapisho wa askofu mteule Juni 5 mwaka 2022, baadhi ya waumini wamepongeza uamuzi huo. Baadhi ya washarika wa KKKT usharika wa Isanga wamepongeza uamuzi wa kanisa baada ya waraka kusomwa ibadani.
Kwa jina mimi naitwa Monica Mwenda. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu hili lilikuwa linatusumbua kwamba barua walikuwa waitambui washarika wengine, baadhi ya watu tuliogawanyika, lakini kwa sababu barua imesomwa, basi mimi naona hatutakuwa na la ziada zaidi kusema tuendelee kuleta mgogoro. Na mgogoro huu unaletwa na viongozi wenyewe, kwa sababu sio washarika, ni viongozi wenyewe wakubwa wanaoleta mgogoro huu. Sisi washarika hatuna shida na tunaona amani sana tukiwa tunaabudu katika hekalu la Mungu namna hii, tukiwa tuna amani na furaha, tunapenda sana. Lakini tunafanya ibada na maaskari wamo ndani, kwa kweli tunajisikia vibaya sana.
Mimi naitwa Zakaria Paulo Maisala. Na nimefurahi sana. Na nimefurahi sana kama barua zitakuwa zimesomwa. Yaani na mimi niko pamoja kwamba mchungaji kwa kweli aje mwingine huyu, kwa kweli kwa mawazo yangu huyu aondoke kabisa. Yaani kabisa. Yaani hata kwa ajili ya vitendo vyake ambavyo amevifanya muda ambao ni mrefu, lakini hatujapendezwa navyo. Na nimefurahi sana sana, na nitaka nisikilize kwa sababu tu niko kufundisha watoto wa Sunday. Lakini niko pamoja na wale ambao wameandika barua na wengine wengi wengi ambao tunasema mchungaji abadilishwe, abadilishwe aje mwingine kwa matendo ambayo hatujapendezwa nayo.
Atubwene Ndengane Maisumu kama muumini wa usharika wa Isanga na pia nikiwa kiongozi wa mtaa wa Isanga. Barua nimeipokea ambayo kwa kweli kidogo imeleta picha nzuri namna ya mwendelezo wa kanisa liende sawasawa na jinsi Mungu anavyohitaji. Na pia naamini sasa katika mgogoro wa dayosisi hapa ndo umeisha, kwa sababu barua ilivyosomwa imetupa mioyo kuwa na amani bila kuwa na tatizo, kwa sababu amani imeonekana. Lakini ambacho kinanishangaza kidogo kwamba bado kuna wachungaji wengine wanasema tunamfahamu Mwaikali. Mpaka dakika hizi barua zinasomwa, lakini wanasema tunamfahamu Mwaikali. Na mimi nasema sawa, hakuna shida. Kama wanamfahamu Mwaikali waendelee kumfahamu Mwaikali, lakini barua tumeipokea yenye mrejesho mzuri, yenye kuleta amani kwa watu. Wamefurahi, wanajua kabisa sasa watamuona Mungu aliye hai.
Kwa majina naitwa Lawrence Boniface, ni Mkristo wa usharika wa Isanga KKKT. Kwa kweli taarifa ya leo kutoka kwa msajili wa jumuiya ya vyama vyote ikiwepo makanisa kwa kushirikiana na uongozi wa ofisi ya mkuu wa kanisa la KKKT Arusha umeniponya moyo baada ya mgogoro wa muda mrefu kuanzia mwaka jana mwezi wa 6 kuhusu na dayosisi yetu ya Konde. Kwa kifupi nipende kusema maamuzi yaliyotolewa na mkutano mkuu wa tarehe 22 mwezi wa 3 uliokuwa chini ya Baba Askofu Mkuu wa Kanisa Daktari Frederick Shoo yalikuwa ni mazuri, na katika huo mkutano mkuu wachungaji 90% hadi 95% wa hii dayosisi ya Konde waliweza kuhudhuria katika huo mkutano, na mkono wa serikali ulikope katika ule mkutano, na serikali uliweza kuubariki ule mkutano. Kwa hiyo ule mkutano mkuu ulikuwa ni wa halali kabisa.
Kwa upande wake, mchungaji Dr. Nyebuko Mwambola amesema maamuzi yaliyofanywa na mkuu wa kanisa Dr. Frederick Shoo ni kinyume cha katiba ya Dayosisi ya Konde.
Mimi binafsi nimeiona kwenye mitandao ile barua, lakini hapa mezani kwangu ninayo barua ambayo katibu mkuu amemjibu msajili. Kwa hiyo katibu mkuu alipomjibu msajili amenipa nakala katiba inayosema, barua inayosema huo unaoita mkutano ulikiuka taratibu za mkutano mkuu, na inaonekana kwenye hiyo barua anayemwandikia msajili kuwatambulisha hao viongozi ni katibu mkuu wa kanisa. Huu sio wajibu wake.
Dayosisi ya Konde imesajiliwa. Kwa hiyo anaitambulisha Dayosisi ya Konde ni katibu mkuu wa Dayosisi ya Konde, ndo anatakiwa amwambie msajili kwamba bwana, huku tunasajili hivi na hivi na hivi na muhuri wa Dayosisi ya Konde. Tangia lini katibu wa kanisa anakuwa msemaji wa Dayosisi ya Konde? Kwa nini katibu wa kanisa anajipotosha katika mambo ambayo yako wazi kabisa? Haya ni maoni yangu kama mchungaji ninayelifahamu kanisa. Na wakati fulani watasema, unajua hawa na kiherehere, kwani wanajibu namna? Mtu aje na hoja. Wewe unayekwenda kumtambulisha msajili, wewe ndio msemaji wa Dayosisi ya Konde, na msajili anatakiwa kuisikiza Dayosisi ya Konde inasemaje. Na ndio maana tunadhani wapotoshaji wamekwenda wamemdanganya msajili kwamba tumesajili hivi na hivi, lakini kumbe wale wanaoandika sio wasemaji wa Dayosisi ya Konde. Na bahati mbaya sana hawamwambii msajili kwamba kuna kesi iko mahakamani ya ukiukwaji wa katiba.
Katiba inazungumzaje? Uchaguzi wa askofu au mkutano?
Katika uchaguzi wa askofu, mkutano mkuu wote ule uliburuzwa kama ninavyokuambia.
Ndio.
Ule mkutano mkuu aliyekuwa anaalika wajumbe ni katibu mkuu wa kanisa, anawafahamu wajumbe halisi? Kwa vyovyote alikaa na watu wa upande mmoja waliokuwa wanamwambia fulani ni mjumbe, fulani ni mjumbe, fulani ni mjumbe, kitu ambacho sio kweli. Siku zote kanisa likitaka kuingia na kurekebisha mambo kwenye dayosisi, bwana nikwambie, linaita halmashauri kuu ya dayosisi husika, kanisa linaleta mambo yake pale kwenye halmashauri kuu. Lakini mimi nakwambia toka mgogoro huu umeanza, mkuu wa kanisa hajawahi kukutana na halmashauri ya Konde hata kwa dakika moja. Anaikwepa nini halmashauri kuu ya Konde? Siku zote amewinda kuivunja ili kupitisha mawazo yake. Alijaribu kuivunja, tukapeleka kesi mahakamani, baadaye tukasema tupatane nje. Ametafuta namna, ameita mkutano mkuu ambao unajaribu kuivunja. Mkutano mkuu unaitishwa na halmashauri kuu, na hata wale wajumbe wanaosema walihudhuria mkutano, kwa katiba ya Konde ni mkutano wa uongo, sio mkutano wa kweli. Na jambo hili litazidi kulichafua kanisa na kulitesa kanisa sana sana sana. Na mimi kuhusiana na mgogoro huu nilitoa maoni yangu mapema kwamba tunao viongozi ndani ya kanisa makini sana. Mkuu wa kanisa na marasusa waliache kanisa la Mungu litatue mgogoro huu. Hii ya kujifanya wao wana nguvu ya kubadilisha na kusema kwenye vyombo vya habari na kutumia vyombo vya serikali, watataka kuikonganisha dayosisi ya Konde na serikali. Serikali yetu tunaipenda, tena tuna imani na serikali yetu, na hatukubali mtu yoyote atugombanishe na serikali yetu. Anaweza kuweko mtendaji wa serikali anayetafuta kuchafua taswira ya serikali kwetu, hatukubali. Serikali ni ya kwetu, tuliichagua wenyewe, tunaiombea, tunaipenda, tuna imani nayo. Mtu mmoja asidiriki kuchafua taswira ya serikali kwetu, tumekataa.
Mgogoro wa KKKT Dayosisi ya Konde umedumu kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, ambapo kupitia mgogoro huo msajili wa asasi za kiraia nchini ameandika waraka wa kuutambua uongozi mpya unaoongozwa na mchungaji Geoffrey Mwakihaba. Kutoka hapa jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamango, MbeyaYetuOnlineTV.